Yohana 6:50 na 51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ukisoma Biblia inakwambia neno la Mungu haliwezi kutanguka, haliwezi kuvunjika, haliwezi kubadilika. Sasa kuna swali la kujiuliza hapa. Anasema hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila asife. Na hapa alikuwa anaongea Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ni kila nisife, na wewe ukila usife. Kama mtu akila asife, manake kile chakula ukila kinaenda moja kwa moja kupambana na chochote ambacho kinaleta mauti ndani yako. Kinaenda pia moja kwa moja kugusa mpaka seli za mwili wa mtu. Mtu akila asife. Na neno la Mungu ni kweli na haliwezi kuvunjika. Kwa kama alisema mtu akila asife, anamaanisha mtu akila hatakufa. Ndio maana kama unashiriki meza ya Bwana, swala la kufa linatakiwa liondoke kwenye maisha yako. Haijalishi mazingira. Hapa hajatoa neno kulinganisha na mazingira fulani. Anasema mtu akila asife. Kwa ni kila, swala la kufa sio sehemu yangu. Na anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Kwa maana tutaishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kama mtu akila asife na ataishi milele, maana yake ninapokula mwili wa Kristo unaenda kwenye kila eneo la mwili wangu, kwenye kila seli ya mwili wangu, kwenye kila tishu ya mwili wangu. Kwa hiyo ni mpaka uwe na ufahamu juu ya kitu ndipo kitakapokuwa na impact kwenye maisha yako. Ni mpaka upate ufahamu juu ya kitu ndipo kitakapokuwa na impact, kitakapokuwa na matokeo kwenye maisha yako. Chochote ambacho hauna ufahamu nacho hakiwezi kukuzalia matunda kwenye maisha yako. Ndiyo maana kwenye Waebrania sura ya kwanza inatuambia aliposhuka kuzimu alimnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti, ili kuwaacha huru wale wote walioteswa na hofu ya mauti. Kwa sababu alipotoa mwili wake alikuwa anautoa kwa ajili ya kushughulika na chochote kile ambacho kinaleta mauti kwenye maeneo mbalimbali ya mwanadamu. Kwa nini aliposema mtu akila asife? Maana chochote kikiingia ndani yangu ambacho ni cha mauti, ambacho kinaleta mauti, ninapokula mwili wa Kristo unaenda moja kwa moja kushughulika na kile ambacho kinakuja kuharibu mwili wangu. Ukisoma ile Kutoka sura ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 12, wakati Musa ameenda kwa Farao, anaongea na wale wachawi wake wa Farao na Farao, Mungu akamwambia, akampa ile ishara, utatupa fimbo itageuka kuwa nyoka, na waganga wake nao wakatupa fimbo zikageuka kuwa nyoka. Biblia inasema fimbo ya Musa ikameza wale nyoka wa Farao. Alipoishika haikuwa na uzito wowote. Ukienda kwenye kusoma Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza, inasema litatoka chipukizi katika shina la Yese, tawi lake litazaa matunda, na Roho wa Bwana atakuwa juu yake, roho hekima na maarifa, roho wa ufunuo na ufahamu, roho wa kumcha yeye. Alikuwa anaongea habari za Yesu Kristo. Chipukizi katika shina la Yese, Yese mwana wa Daudi, na tawi lake litazaa matunda. Chipukizi katika shina, shina ni Yese, chipukizi ni Daudi, tawi ni Yesu Kristo, itazaa matunda. Kwa hiyo unapokula mwili wa Kristo inakuwa ni kama ile fimbo ya Musa iliyogeuka nyoka, ikaenda ikameza wale nyoka wa waganga wa Farao. Maana ni kwamba aliposema mtu akila mwili wangu hata kufa ataishi milele, maana unapokula inapenya kwenye kila kiungo cha mwili wako, inameza chochote kile ambacho si salama ndani yako. Sikiliza, unapokuwa ni mgonjwa, unaumwa, unapewa dawa fulani, unameza dawa. Ile dawa ikiingia ndani yako, inazunguka kwenye damu yako, inapita kwenye kila kiungo cha mwili wako, inaenda kufanya nini? Inaenda kukamata wale wadudu, kama ni bakteria, kama ni virusi, inawakamata. Ikiwakamata inawaua ndani huko ya mwili wako. Inafika mahali ugonjwa wote unafanyaje? Unaisha. Sasa kwa nini tuna imani sana na dawa afu tunakosa kuwa na imani na mwili wa Kristo? Hakuna tofauti. Alisema hivi, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Inawezekanaje ule afu usife? Ni kwamba inaenda kumeza kila kinachokuja kuleta mauti ndani ya mtu. Na ndio maana neno linalotumika kwenye fimbo ya Musa ndio hilo linalotumika kwa Kristo. Biblia inasema ikiwa wameufanyia mti mkavu, mti mkavu namna hii, itakuwaje kwa mti mbichi ambaye ni Yesu? Unapokula mwili wa Kristo uwe na picha kwamba okay, Nikipata bacteria infection au viral infection, nikimeza dawa nenda inashughulika na wale wadudu. Dawa inaona maana yake. Kwa nini haiendi kushughulika na seli? Kwa sababu ile dawa imetengenezwa maalum kwa ajili ya wale wadudu wa aina fulani. Ndio maana ukiwa unaumwa magonjwa ambayo yanaambukizwa na virusi, ukameza dawa ya magonjwa yanayoambukizwa na virus, hauponi. Kwa sababu zile dawa zinaenda maalum kwa ajili ya kile kidudu ambacho kinaathiri. Ila mwili wa Kristo umewekwa kwa ajili ya kila kitu. Kwa hiyo mwili wa Kristo ni jumlisha ya madawa yote yaliyopo duniani. Kwa una malaria, una typhoid, una HIV, una kisukari, una nini, vyote vinakusanywa. Mwili wa Kristo ni jumlisha ya madawa yote ya duniani, unaweka pale, na bado kuna mengine ambayo hajagundulika yamo ndani ya mwili wa Kristo. Amesema hivi, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila asife. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38 hadi 41, kusoma pale, wana wa manabii walienda, walikuwa na njaa, wakaenda kuchuma matango pori, wakaja wakapika. Walivyopika wakala, walivyokula, mmoja akapiga kelele, yeah! Wanapiga kelele kwa Elisha, mauti imo sufuriani, mauti imo sufuriani. Anasema mtu akiacha chakula hiki hata kufa, ataishi milele. Hiki ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, kwamba mtu akile na asife, aishi milele. Wakapiga kelele, akasema mauti imo sufuriani. Elisha akasema niletee chakula, niletee unga. Akautupia kwenye sufuria. Alipotupia kwenye sufuria akawapa, akasema kuleni. Wakala. Walivyokula mauti haikuwemo tena. Ile mstari wa 41 inasema, akasema leteni unga. Kiswahili kinatumia neno unga, Kiingereza kinatumia neno meal. Leteni meal. Akatupia kwenye ile sufuria, ile sumu yote ikawa neutralized, ikawa neutralized. Sasa unaposoma kwenye Biblia, Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Chochote kilichotokea Agano la Kale, uhalisia wake uko katika Agano Jipya. Kwa hiyo kikisoma kitu kikakushangaza kidogo, kitafute Agano Jipya, utapata uhalisia wake. Sasa ukija kuangalia namna Mungu alivyomuumba mtu, tumbo la mtu ndio sufuria la kwake, ndio jiko la kwake, ndipo chakula kinapopikwa. Ukila chakula chochote kile kinachakatwa tumboni, kinapikwa. Ndio maana ukijienda kujisaidia unatoa makapi, hauli ukatoa kile ulichokula, unakula unatoa kingine. Ndio maana chakula chochote ukipika kwenye sufuria hakitatoka kilivyokuwa, kinakuwa ni kile kile, lakini kiko kwa namna nyingine. Ukipika wali hazitoki punje punje zikiwa ngumu, ukipika ugali hautoki unga. Kwa hiyo chochote ambacho umekula ambacho kinaweza kikawa kinaleta mauti kwenye eneo lile la maisha yako, uwe umelishwa kwa ndoto au umekula hotelini popote pale kiholela na umewekewa kitu cha giza, unaposhiriki mwili wa Kristo, kinachofanya ni nini? Inaenda ina neutralize kila aina ya sumu, kila aina ya dhara ambalo liliwekwa ndani ya mwili wako kupitia chakula ambacho ulikula au kinywaji ambacho ulikunywa. Elisha alipochukua ule unga akatupia kwenye sufuria, akawaambia kuleni. Hawakutupa matango pori, matango pori ambayo mwanzoni alikuwa na sumu. Wakala wakapiga kelele wakasema mauti imo sufuriani. Alipotupa unga ndani yake, ile mauti iliondoka sufuriani. Wakala chakula kile kile ambacho mwanzoni kitaka kuwaua.